Kwamba viongozi wawasimamie watendaji serikalini, wasimamie sheria, kanuni na taratibu, lakini si vizuri kuwafedhehesha watendaji serikalini hadharani. Na mfano mzuri wa kuigwa ni wa rais. Hamjawahi kuona Rais Samia Suluhu Hassan akisimama hadharani akimfedhehesha mtendaji serikalini, kwa sababu yeye ni muumini wa utawala bora unaozingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu. Watendaji wote wa serikali wanasimamiwa na kanuni za serikali za utendaji serikalini, wanasimamiwa na sheria, lakini wanasimamiwa na katiba. Lakini sio hivyo tu, kuna tume mbalimbali zinazosimamia maadili, utendaji pamoja na nidhamu serikalini. Ni vizuri kutumia taratibu hizo. Ninyi wenyewe mmeona mfano mzuri wa rais, na tuige huo mfano. Rais hajawahi kusimama hadharani hata siku moja akamfukuza mtu kazi, kwa sababu rais anaelewa taratibu na amekuwa akizingatia taratibu hizo na akiwataka viongozi na watendaji serikalini kuzingatia kanuni. Mfano mwingine naweza nikawapa, kuna ripoti ya CAG imetoka. Kwa kuzingatia ripoti ya CAG, rais anao uwezo wa kumfukuza mtu yoyote wakati wowote, kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe. Lakini rais hafanyi hivyo. Rais anangojea taratibu zifuatwe, kanuni zifuatwe, sheria zifuatwe, kwa sababu unaweza ukamfukuza mtu, unaweza ukamsema mtu hadharani, baadaye ikagundulika kwamba hana dhambi, hana kosa. Sasa unamwombaje radhi? Inakuwa vibaya sana. Tuzingatie na turudie utaratibu wa kuzingatia utawala bora na kuheshimu sheria. Hata katiba inasema kwamba utu wa mtu ni lazima uheshimiwe, na kwa kuzingatia hilo rais anaonyesha mfano wa kuzingatia sheria za nchi, taratibu za nchi, kanuni za nchi, na ni vizuri viongozi nao wakafuata mfano huo.
Hakuna mahali popote ambapo patashindikana kufanikiwa kama watu wa mahali pale wana umoja. Sikilizeni hotuba ya makamu wetu, yasikilizeni maneno aliyoyasema. Mimi binafsi wakati wa kutaka kusema nitaka kusema maneno mengi, lakini hotuba ya makamu ile ni hotuba nzito sana, sitaki kuidilute kwa namna yoyote. Hatutafanikiwa kama tutachukua muda mwingi kuangalia udhaifu wa mtu, tukatumia muda huo kuujadili udhaifu wa mtu, tukaacha kuangalia mazuri ya mtu. Makamu ametuambia chukueni muda mwingi kuangalia mema alionayo mtu na msichukue muda mwingi kuangalia madhaifu alionayo. Message hii ni kubwa sana. Ni message kubwa kwa Wanabukombe, ni message kubwa kwa Watanzania. Tunachelewa maendeleo mahali popote kwa sababu tunachukua muda mwingi kuangalia mabaya kuliko mazuri, na matokeo yake hatujadili mambo ya kufanya, tunajadili watu. Tunachukua muda mwingi kujadili chaguzi badala ya maendeleo tutakayokuwa tunayapeleka kwa watu baada ya uchaguzi. Na matokeo yake tunachukua muda mwingi kujadili nani anapaswa kuwa diwani, halafu tunaacha kujadili diwani huyu kafanya jambo gani. Makamu, mimi ungeniuliza kwa madiwani nilionayo wilaya ya Bukombe kabisa, ningetamani wote kwa namna walivyo wachaguliwe warudi, kwa sababu kazi wanazozifanya ni kubwa sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.